Maelezo ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, shule ya msingi Azimio ilijengwa mwaka 1955 na shirika la Aga Khan na kufunguliwa mwaka 1957 na usajili namba MB 01/01. Shule ya msingi Azimio ilirudishwa serikalini na kuwa mali ya serikali mwaka 1967. Madhumuni ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu wa ujenzi wa madarasa manne una lengo la kuboresha na kuinua kiwango cha elimu katika halmashauri ya jiji la Mbeya kwa kuwa miundombinu yake ni rafiki kwa utoaji wa elimu. Itachangia kuboresha ufaulu, kupunguza utoro na kutakia mikakati ya kuinua kiwango cha elimu nchini. Wanufaika wa mradi. Mradi huu unalenga kunufaisha wadau wote wa elimu ikiwemo wanafunzi, walimu, wazazi, walezi na taifa kwa ujumla. Jumla ya wanafunzi 180 wa darasa la awali wananufaika na mradi huu. Mwenge hoye!
Mwenge wa Uhuru 2019 oye! Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2019 Comrade Mzee Mkongea Ali pamoja na wakimbiza mwenge kitaifa. Baada ya matukio yote katika shule hii, moja ilikuwa ni kukagua na kupitia nyaraka mbalimbali. Umati huu unasubiri kupata matokeo, lakini tunaamini kazi nzuri mlioifanya. Sasa kwa unyenyekevu mkubwa na heshima kubwa, ni kuombe useme na wananchi wa karibu.
Mwenge wa Uhuru hoye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumepokea taarifa kuhusu mradi wetu huu, tukafanya ukaguzi na kuna mambo ya kishauri ambayo tumebaini. Lakini kabla ya kuendelea kuyasema hayo, tunatambua katika itifaki hii hapa tulipo tunaye kiongozi mwandamizi ambaye alikuwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Taifa mwaka 2016, George Jackson Mjima. Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii kukaribisha angalau kuweza kusema maneno machache. Tafadhali karibu.
Wanafunzi po kitendawili, wanafunzi kitendawili, kati ya baba na mama nani afe mwanzo? Mwenge wa Uhuru oye! Kiongozi wa mbio za Mwenge safi! Kiongozi wa mbio za Mwenge, ndugu yangu pamoja na vijana wenzako, hongereni sana kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mnaifanya ya kizalendo. Mpo Mbeya na mmeendelea kufanya mambo mengi makubwa. Karibuni sana Mbeya. Sisi tunawaombea mkamilishe kazi ambayo mmepewa na taifa kwa ufanisi mkubwa. Kazi mnayoifanya ni njema sana.
Mheshimiwa, baada ya kwamba tumefanya ukaguzi, kuna mambo ya kiushauri. Hapa tulipo tupo kwenye rampu ambayo inawarahisisha wanafunzi na watu ambao wana mahitaji maalum kuweza kwenda madarasani. Lakini ukiangalia, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuingia kwenye darasa hapo kuna step kubwa sana, kiasi ya kwamba inakuwa hiki kilichowekwa hapa inakuwa kama ni kazi bure. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba hiyo step inafanyiwa marekebisho ili wale ambao wana mahitaji maalum waweze kunufaika na matunda haya ya serikali. Lakini sambamba na hilo, tumeangalia katika madarasa, kwa sababu hii ni ya wanafunzi wa awali, mna soketi nyingi sana pembeni, nyuma, mbele. Wanafunzi, hata mtu mzima, hata mimi nikienda shule nitakuwa na tabia za wanafunzi tu. Kwa hiyo zile nyingine nahisi za pembeni, kwa usalama wa wanafunzi ni vizuri zaidi zikawa disconnected, zikaachwa zile za mbele, ili kukiwa na mafunzo mengine ambayo yatahitaji kutumia masuala ya umeme, tunatafuta zile extensions zinakuwa nyingi, wanafanya mafunzo yao kwa vitendo, ikimaliza mnarejesha extension sehemu salama ili waweze kunufaika. Lakini pia tumekagua kwenye madawati, kuna zile screw nyingine Yale madawati ukikaa hivi yanatikatika sana. Kwa ni vizuri zaidi akafanywa marekebisho. Lakini baada ya kusema hayo machache, niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya katika sekta hii ya elimu. Dr. Magufuli hoye! Kwa sababu sio katika elimu tu katika mkoa wetu wa Mbeya, lakini nyote mmekuwa mashahidi, hata pale Dar es Salaam kuna hosteli nzuri za kisasa ili wanafunzi wapate elimu bora, lakini pia hata yale maandamano ya wanafunzi wa vyuo vikuu yote sasa hivi hamna. Wale wote ambao wana sifa kuweza kupata mikopo hiyo wanapata mikopo. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa ambavyo tumefuatilia katika shule hii kupata historia yake, shule hii ilifungwa kutokana na uchakavu. Lakini baada ya kuja Mheshimiwa Mkurugenzi afande wetu Kasusura, sijui yuko wapi, maana wengine hamuelewi, angefika mbele ili akamuona. Kutokana na kazi nzuri ambayo ameifanya Mheshimiwa Mkurugenzi Kasusura, ameweza kukusanya vizuri mapato ya ndani, kufanya marekebisho na shule hii kama ambavyo mnaiona ipo katika hali nzuri. Hongera sana Mheshimiwa Kasusura kwa kazi nzuri. Lakini pia nikupongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuweza kusimamia vizuri. Ninachowaomba ushirikiano huu baina ya Mheshimiwa Mkurugenzi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi wengine, viongozi wa chama, ushirikiano kwa pamoja kuhakikisha kwamba katika Mbeya yetu maendeleo yanakuwa katika hali ya juu sana. Baada ya kusema hayo machache, basi mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zimalizia kuzindua na kufungua mradi.
Makofi mengi sana jamani. Hapa sasa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2019 ndugu mzee Mkongea Ali amezindua jiwe la msingi. Uzinduzi, narudia, jiwe hili la uzinduzi wa madarasa 4 ya shule ya msingi ya Azimio limewekwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu mzee Mkongea Ali tarehe 8 mwezi wa 9 2019. Wote tushangilie kwa makofi mengi sana.